Sema tuna viongozi wetu wako nje, waliondoka kwa hofu, kwa kuhofia maisha yao, wako nje ya nchi. Sasa mtengeneze utaratibu ili waweze kurudi, lakini muwahakikishie na usalama wao. Ninyi mnawajua viongozi waliokuwa nje, walikwenda nje, na ni kweli viongozi wao walikuwa nje. Alikuwa uko nje Tundu Lissu, alikuwa uko nje Wenje, alikuwa uko nje Lema na wengine. Sasa wanasema ili warudi wahakikishieni usalama wao. Tukawaambia hivi hivi, tangu Rais Samia Suluhu Hassan achukue nchi, mmeona kuna mtu ametekwa? Mmeona kuna vurugu yoyote? Hao walioondoka wametishiwa maisha yao, si warudi tu na hamna kitakachotokea. Wasema hatuwaamini, toeni kauli. Tukamwambia Mheshimiwa Rais, hapa kunahitajika kauli. Kauli hii iseme ifuatavyo: kwanza, wakaribishwe kurudi nyumbani. Pili, wahakikishiwe usalama wao. Rais akasema jambo lenyewe mbona dogo tu. Akamwita waziri wa mambo ya ndani, wakati huo bunge linaendelea, akamwambia waziri, nenda akatoe kauli ya kuwahakikishia warudi, lakini vile vile waombe warudi nyumbani na usalama wao utakuwepo. Tarehe 7 mwezi wa 6 22, waziri wa mambo ya ndani ndugu Masauni alikwenda mbele ya bunge akatoa kauli maalum kwa ajili ya viongozi wa Chadema waliokuwa nje na kuwaambia, tunawasihi mrudi, nchi iko salama na tutawahakikishia usalama wenu. Ninyi mashahidi wote wamerudi. Kuna jambo limetokea? Hakuna. Waliofaidika nani? Wao. Tukiwaambia hivyo mliofaidika ninyi, wanasema hatukufaidika. Kwanza ninyi wenyewe mmetukosea, tuombeni radhi. Kwa hiyo kabla hatujatoa hiyo kauli ya ninyi mkurudi, lazima kwanza tutoe kauli ya kuomba radhi. Bwana we, hata hii tu ya kuambia rudini tutawahakikishia usalama, nayo ni njia nyingine ya kiungwana, ya kistaarabu, ya kimya kimya, ya kuomba radhi, hivi mpaka tupige magoti. Kwa hiyo tarehe ile 7 mwezi wa 6 Waziri Masauni akatoa kauli. Wakarudi wote, wamerudi wote, wako nchini, hakuna shida, hakuna aliyekamatwa, hakuna mwenye kesi, hakuna mwenye vurugu yote anayepata kashikashi ya aina yote. Baadaye likajitokeza jambo lingine, wakasema lakini ninyi mnajua mmekataza mikutano ya hadhara kinyume cha sheria. Na kauli hii si yao peke yao. Kauli hii imezungumza na vyama vingine kwenye baraza la vyama, lakini vile vile limezungumza kwenye kituo cha demokrasia na maendeleo, na sio wao peke yao. Sehemu kubwa ya Watanzania nao walikuwa wanataka mikutano irudi, mikutano irudi, mikutano irudi. Rais akashauriana na serikali yake, mnasemaje? Mimi ningependa kufungua uhuru wa mikutano, mikutano irudi. Mashauriana, uamuzi ukawa ni kwamba mikutano ya hadhara iwepo. Kwa hiyo mikutano ikafunguliwa, au kwa lugha nyingine, lile katazo lililotolewa kwamba marufuku mkutano wa hadhara, lile katazo likaondolewa. Tukawaambia Rais tarehe 3 mwezi wa 12 1923 akatoa kauli pale Ikulu, akatuita vyama vyote, viongozi wote, akatoa kauli kwamba kuanzia leo mikutano ruksa.
Akasema rais ala hajaruhusu chochote, hii ni sheria ilikuwepo tu tangu zamani. Hii mikutano ya hadhara ninyi tu mlifanya ubabe ya kuzuia. Kaambia sawa, lakini ilizuiwa. Ilipozuiwa mlifanya huo mkutano, mlifanya? Hamkufanya. Kwa nini hamkufanya? Si mpaka amepatikana mtu ambaye amekaa ametafakari, amewasikiliza, akasema nadhani hapa hoja ipo, nadhani tuondoe hilo zuio. Kila tulichofanya wanasema hakuna lolote mliofanya, mmetekeleza tu matakwa ya sheria. Sheria ipo, lakini sheria lazima iende na utashi na ridhaa na uungwana ndani yake. Unaweza ukawa na sheria ukaipuuza, na kwa mamlaka alionayo rais akiamua kupuuza sheria, raia wake wengine wanaumia. Lakini akaona tusiende huko. Kwa hiyo tarehe 3 Disemba 23 pale Ikulu Dar es Salaam akaitisha kikao, ikaruhusiwa mikutano ya hadhara. Tukaanza kuona mikutano mingi sana nchi nzima. Watu wakasahau kwamba mikutano iliwahi kukatazwa, kulikuwa na katazo, uhuru ukawa mkubwa, kila mtu anapiga mkutano wa hadhara. Watu wakajisahau, wakasahau kwamba hata aliyeruhusu naye anastahili kufanyiwa uungwana kidogo. Kama unataka kujenga hoja yako, ijenge hoja bila kuonyesha dharau au kejeli kwa mtu mwingine. Wakaanza kumvaa na rais, wakaanza kutoa maneno ya kejeli na dharau. Simeyasikia au nazungumza mambo ambayo sio ya kweli? Wananchi wanaotaka kusikia ni hoja, hawataki kusikia kashfa wala matusi wala dharau. Na mtu akikufanyia ungwana, japo ungwana mdogo, lazima na wewe umfanyie ungwana mara mbili ya kile alichokufanyia, kuonyesha kwamba unathamini. Kwa hiyo mikutano ikafunguliwa. Mpaka hapa mimi nataka niulize CCM, kuna hoja tumepeleka kwenye kikao? Hakuna. Niko kwenye hoja ya 4. Mpaka sasa hakuna hoja ya CCM. Tunawasikiliza wao. Tunakaa tunazungumza, wakati mwingine tunakaa tunazungumza siku mbili, siku tatu, baadaye tunaahirisha, tunakwenda tena baada ya mwezi tunakutana, fanya vikao 11. Hoja nyingine wakaja nayo, wakasema tunadai ruzuku. Sisi tangu uchaguzi umekwisha hatujachukua ruzuku. Kwa kuwa tunazungumza na tumeanza kuelewana, tulipeni ruzuku yetu ya miaka 3. Ruzuku inapitia kwenye bajeti ya serikali. Ruzuku yako ya mwaka huu ikipita ndio imeshapita. Sasa wao wanataka ruzuku ya tangu 20, 21, 22, 23. Si mlikataa wenyewe? Sema si tunazungumza, si maridhiano, tupeni hela zetu. Basi tukaenda kwa rais. Mheshimiwa Rais, wanadai hela zao. Rais akasema hela hizi si zangu, hizi hela za serikali, hebu niulize kwanza. Alipouliza akaambiwa, Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna budget na budget ya miaka 3 iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tukawaambia jamani, hili jambo gumu. Wakasema haliwezi kuwa gumu, ninyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna.
Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunawapa fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7 madai yao ya tangu uchaguzi ulipokwisha. Nataka niwaulize ndugu wana CCM na ndugu wa Tanzania, wapi Chadema waliwahi kusema kwamba serikali imewalipa bilioni 2.7? Hilo hawasemi. Hilo hawasemi kabisa, hawajawahi kulisema. Na nadhani ni ungwana tu ni kusema mazungumzo haya yalikuwa mazuri, kwa kweli tulikwenda vizuri, tumeelewana, tulikuwa na madai yetu, madai yenyewe yamepitwa na wakati, lakini watu wamefumba macho, tumelipwa fedha zetu. Ngapi? Sema hatusemi, tuachie hapo. Hata hilo hawasemi, hata tu kusema. Baadaye wakasikia sikia fununu kama vile kuna maneno kwamba wamelipwa ruzuku. Wakasema kwani haikuwa haki yetu? Sema sawa, ilikuwa haki yenu, lakini haki ina wakati, ina muda. Muda ulishapita. Fedha za 21 haziwezi kuja kudaiwa 23. Kwa hiyo umelipwa bilioni 2.7.